Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na story ambayo inatuenda kwa sasa hivi mtandaoni ikimhusu mwanadada Paula. Za chini chini jamani, zinasemekana kwamba mdada huyu ni mjamzito. Za chini chini jamani, sio kwamba official confirmed, hapana, ni zile story ambazo wanazileta leta zinanyapia nyapia, kwamba mdada huyu ni mjamzito. Lakini watu wanasema kwamba sasa kama kweli mjamzito, maanake hata yale mambo ya ndoa yanaweza siwepo na mambo ya shule tena, mtoto huyu ndo imefikia tamati, kwa sababu wanaamini kabisa mtu akishabeba mimba, mambo ya shule yanakuwa hapo. Japokuwa kuna madada ambao wanabeba mimba na wanaendelea na masomo kama kawaida. Tunaonaga wanafunzi wa vyuo vikuu wanakuwa wanasoma huku ni wajawazito. Sasa sijajua sasa chuo ambacho anaenda kusoma mwanadada Paula ambao ni chuo cha kati, je, wanaruhusiwa kwenda na ukiwa mjamzito? Haijajulikana, lakini za chini chini ni hivyo kwamba ni mjamzito. Na gumzo limeweza kuongezeka baada ya kuwa ameposti mtoto sio wa kwake by the way, ni mtoto kachukua picha ya mtoto akapost kwenye story yake kule na kaandika oh my god. Baada ya kuandika vile watu wasema kwamba he, inaonekana kinachoongelewa kina ukweli ndani yake, huenda mtoto huyu tayari ameshapigwa mimba na Rayvanny kama watu wanavyosema. Huenda mtoto huyu kashajazwa kibendi, shule ndo Krishney hasomi tena, huenda au tena hata kama kaenda kusoma anasema kwamba hataelewa, kwa sababu inaonekana mdada huyu kuelewa kwake ni vigumu, kwa sababu hata kipindi bado hana mimba wanadai kwamba kwa nini alifeli. Kwa hiyo itamchukua muda sana kuwa anaelewa darasani kama ataenda kusoma akiwa ni mjamzito. Lakini hizo ni assumption, anaweza kaenda kusoma hata akiwa na hiyo mimba yake unaodai watu wana mimba na akafanya vizuri, sio ajabu. Mimi naamini kabisa atafanya vizuri hata kama akiwa mjamzito. Sasa peji moja ya Daku imekuja kuchukua picha hiyo ya ambayo kama iposti Insta story ya mwanadada Paula ya yule mtoto na kusema kwamba he, huenda kinachosemwa kitakuwa na ukweli, kwa sababu hata yule Sudi Brown kaposti interview moja akiwa anaulizwa na amesema kwamba za haraka haraka jamani, exclusive nawaambia ni kwamba Paula ni mjamzito. Yeye Masudi anathibitisha kabisa kwamba Paula ni mjamzito. Hatujui akatoa taarifa au kampima au hajampima, lakini yeye ndo kazi yake ya umbea. Huenda ni kweli anachokiongea kinakuwa ndani yake au sio kweli. Baada ya mwanadada Paula kuwa ameposti ile picha ya yule mtoto akaandika kwamba oh god, akaweka emoji ya love. Kuna peji moja hapo kaja akachukua ile screenshot ya video ya picha ile na kuja kuleta Instagram na kuijadili. Waungwana wakaanza kuongea kwao, kwa sababu unajua unaambiwa Instagram ndo kuna majaji, kuna kila aina ya mtu, kuna mwanasheria, kuna madaktari, wanani wote wako humu ambao huwa wanakosoa vitu vya watu. Anakuja kupost kusema kwamba itakuwa ni kweli huyu mdada ana kibendi, mbona sivyo amekuwa mtu wa kuposti watoto kila muda. Wakaja kusema kwamba sasa anahisi atapata kama huyu aliyomweka hapo, au mbona mimi sielewi kwamba huyo mtoto aliyomposti mzungu ndo anategemea atampata naye mtoto wa hivyo. Hapa na yeye kaposti tu mtoto, huenda ni wa kike, kwa sababu sasa hivi sayansi na teknolojia ni kubwa sana. Huenda mtoto ameshaenda kupimwa ultrasound akaangalia, akawa ameangalia mtoto kama mtoto wa kike, ndio maana alikuwa anaposti katoto ka kike huenda. Lakini kama endapo wanavyodai watu waungwana ana mimba. Kuna juzi hapo tuliweza kuletea video moja ilikuwa ni Rayvanny pamoja na Paula. Watu wasema kwamba jinsi alivyochakaa hivi, wale wataalamu wa kuangalia kwa macho wanasema kwamba jinsi alivyochakaa huyu mtoto anavyoonekana sasa hivi, nuru imeanza kupotea usoni, atakuwa ni mjamzito. Kwa watu wale wa kuangalia tu kwa macho, wale wazazi, unajua zamani wazazi wetu kwa kwenda hata hospitalini na kisha kuangalia tu hivi dalili tu zinavyomuuma tu wewe, kama ni binti unasema unavyomuuma wewe utakuwa umebebesha mimba. Yaani na inakuwa ni kweli. Yaani kuangalia tu kwa kutumia jicho lake anakuwa anagundua wewe una tatizo fulani. Hao ndio wazazi wetu madaktari, bila hata kupeleka hospitalini, anakuwa ameshagundua una tatizo gani. Kwa hiyo wameshagundua wakaona kwamba Paula kwa jinsi anavyoonekana sasa hivi nuru yake imeanza kupotea usoni, anaonekana vile kuchakachaka kwenye kutokana na ile video ambayo ilikuwa inasambaa juzi ya Rayvanny na Paula, wakasema kwamba huyu hapa ni mjamzito. Huyu anasema kwamba muongo huyo, hamna kitu wala hana mimba. Wanasema kwamba hiyo comment mbona iko vizuri, kwani imefanya nini? Naona hapo anabishana tu. Wanasema kwamba muongo huyu jamani, hana mimba wala nini. Wanasema wa acha tungoje tuone kama atazaa mtoto mzuri kama Jaden wa Rayvanny. Kwamba acha tuone kama naye atazaa mtoto mzuri kama Jaden wa Rayvanny. Huyu anasema kwamba hii mama alisaidia kushika Watu wanaandika vitu vya ajabu, wanasema kwamba anatamani mtoto wa mzungu wakati bwanake ni Mnyakyusa wa Mbeya. Huzuni kwa kweli. Kwamba kuposti mtoto huyo wa kizungu inaonekana mwanadada Paula anapenda mwanaume ambaye ni mzungu ambaye ana sura baby face, lakini mume wake ni Mnyakyusa wa Mbeya. Huyu anasema kwamba hajui kwamba atajua hajui, acha tu azae ndo atajua wanaume ni wakina nani, watamtupilia mbali, atabaki analilia humu humu Insta. Wanasema kwamba tuseme she is expecting a girl. Wanasema kwamba naomba support yenu kwa kulike picha ya Pepsi kwenye account yangu please, hilo tu sio lazima kunifollow. Wanasema kwamba kama uko single usiangalie status zangu matangazo. Wanasema kwamba mimba bila ndoa ni hatari kiukweli, mimi namhurumia maana ndo mwanzo wa kwenda kuachwa, akijiendekeza atajuta. Wanasema kwamba yani kweli Kajala kashindwa kumweka mwanae mjini, halafu leo hii ndo tetesi za mimba tena jamani, kweli pole kwake kiukweli. Wanasema kwamba huyo kwisha kabisa, baby mama namba 2 Wasafi Gang hawanaga mchezo, ndio umeshapigwa tukio na unaenda kuachwa kama kweli ni mjamzito. Kwamba Wasafi Gang hawanaga dogo, huyo ndo kwisha habari yake. Mwingine anasema kwamba anamkomoa nani azae tu, toto jeusi kama jamani, haraka sana, hajajipanga hata kidogo, ukiachwa umekwisha, bado ni mdogo sana kiumri na akili. Leo hii ukibeba mimba afu kaja ukajifungua na Rayvanny akakuacha, utateseka we mwenyewe, ni bora ungesubiri kwanza. Wanasema kwamba oh God, kwa hiyo ndo atapata kazuri kama hako, ama tulie tuone maisha. Wewe ungesubiri zangu upate kandoa, unadhani mama yako ali waandika vitu vya ajabu. Wanasema kwamba hakika kama hana damu ya Kinyakyusa aendelee kutamani hawa watoto wa wenzake. Wanasema kwamba sio maroboti wala nini, anyway check nasi okay. So mtoto sasa mlimweka kama vile atakuwa mzuri kama huyo mtoto wake, mimi naamini atakuwa ni wa kawaida sana. Wanasema kwamba hata seme oh God, asitegemee kuzaa mtoto kazuri kama hako. Wanasema kwamba kwa mawazo yake anafikiri naye atazaa mzungu wakati mpenzi wake ni mweusi. Jamani, watu wanaandika vitu vya ajabu. Kwani weusi ni jamani ugonjwa jamani? Weusi si ni kawaida, ni rangi. Wanasema kwamba kama huna damu ya Kinyakyusa aendelee tu kutamani. Wanasema kwamba oh God, God gani wewe utapata mtoto mzuri kama huyo? Acha kujirembekesha wewe. Wanasema kwamba kiki bana hii tushamzoea watu wa Konde Gang tunajuaga mapema sana, hizi ni kiki zao watu wa Wasafi. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Uona maoni gani? Weka mtako sisi nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.